Bana, story ambazo nakuletea hapa kutoka plus 254 Kenya, ambapo mbaba ambaye ameonekana akifanya mapenzi na mtoto wake kabisa wa kumzaa, so yule baba amewekwa ndani, lakini pia licha ya kuwekwa ndani yule baba, ngoja tu nikupe info kidogo tu ambazo inabidi uzijue na ufahamu kitu gani ambacho kwa nini ilikuwa vile na kwa nini yeye alifanya kitu kama kile ambacho kakifanya huyo mbaba, sawa eh? Na hatima ya yule mtoto ambaye alifanyiwa vile, mtoto kajinyonga mpaka sasa hivi, ni habari ambazo sisi tumezipata. Sawa, ilikuwaje, kwa nini? Na mimi nakusogezea nao kupitia the title, ni info zote za town ambazo zinaendelea kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi nakupa zile info ambazo inabidi uzipate tu. E bana, jamaa ambaye amefanya kitu sio kizuri sana kwa mtoto wake huko nchini Kenya, amlifanya hivi baada ya kuachana na mpenzi wake au mke wake wa ndoa kabisa. Alivyotoka tu mke wake alivyoondoka na kwenda kwao, akamgeuza mtoto wake kuwa mpenzi wake. Na kwa nini alifanya vile kuwa mpenzi wake? Alifanya na mapenzi na mtoto wake, lakini kwa madhumuni makubwa sana ya yeye ili tu kumuumiza mama yake, na akaamua kujirekodi. Amefanya kitu ambacho sio kizuri kwa ukweli. Kwa sababu gani amefanya vile na kwa nini inakuwa haipendezi? E bana, suni tu jamaa alikuwa na maisha mazuri na mke wake, lakini katika maisha, unajua katika mapenzi kuna kupanda na kushuka, migogoro ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya kimapenzi. Kama wewe ambaye unanicheck, unanisikiliza na unaniangalia nao kupitia the title, utakuwa upo pamoja na mimi kwamba katika mapenzi kuna furaha, kuna huzuni pia sometimes. Lakini alivyotokea haya mambo, bwana huyu ambaye yupo Kenya, yani raia wa Kenya, akaamua kumchukua mtoto wake na kugeuza sehemu yake ya starehe au kumaliza haja zake za kimapenzi. Sawa. Lakini pia alivyofanya hivyo tu, ilikuwa ni kawaida yake kufanya kila siku au siku hadi siku pale ambapo alikuwa anajisikia au alikuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa, huyo mshikaji ambaye yupo Kenya. So baada ya kufanya vile, akaamua kujirekodi na kusambaza katika mitandao ya kijamii mbalimbali, kama video ambavyo wewe umeicheki, lakini hapo picha ambayo unaicheki sasa hivi inaonyesha kwamba ile hali jamaa ndo alikuwa katika situation ya kufanya mapenzi. Hiyo picha upande wa kushoto kwako alikuwa katika hali ya mapenzi na huyo mtoto wake ambaye kamzaa mwenyewe, mtoto wake wa kike. Huyu mbaba ambaye ana mtoto wa kike mmoja tu, na huyo mtoto wa kike akaamua awe mpenzi wake baada tu ya yule mama yake kuachana. Lakini pia alivyoachana akafanya vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi taarifa ambazo tunazo sasa hivi, taarifa ambazo rasmi kabisa tunazo, yule mtoto baada ya kuona video zake zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali na watu wakiwa wanachekwa wakipita mitaani huko na watu wengi wakiwa wanamnyoshia vidole, akaamua tu kuchukua jukumu la kujinyonga kabisa, kwa sababu ile aibu ambayo ameipata ni aibu kubwa sana. Unajua aibu ya kulala na baba yako mzazi ni aibu kubwa sana, na of course ni kitu ambacho hakifutiki, kwa sababu baba kitu ambacho amekifanya ni kitu kibaya sana kwa kusambaza zile video. Video alisambaza kwa lengo la kumkomoa mama yake aone kwamba umetoka, lakini mimi naishi na mwanangu na nafanya mapenzi na mwanangu. Lakini jamaa akaumia sana na of course yule mtoto akaamua hii aibu nitoke, bora nipotee, bora nipoteze maisha kuliko kuendelea kuishi alafu na kuwa sipati furaha yoyote, kila nakopita nanyoshewa vidole na kila nakopita nasemwa mimi. Lakini pia kwa taarifa ambazo sasa hivi tunazo rasmi kabisa, yule mbaba kawekwa ndani, yuko selo sasa hivi, kwa sababu watu wengi sana Kenya wakawa wanatuma mitandaoni, wanaramenti kuhusu kile kitu ambacho amekifanya yule mbaba. Sio kitu kizuri, of course ni kitu cha udhalilishaji, na pia hauruhusiwi wewe kama wewe kufanya mapenzi na mwanao alafu at the same time unamrekodi alafu unaposti katika mitandao, watu wanaona. Sasa watu wanachukuliaje ile hali ambayo wewe umeifanya? Of course sio kitu kizuri ambacho kakifanya. So tunaona katika mitandao ya kijamii watu wanatumiana zile video, na of course baba anakuwa yani anapoteza ile hari ya kuitwa baba kwa sababu amemdhalilisha mwanaye, amemharibia ndoto mwanawe. Mpaka sasa hivi alikuwa na ndoto nyingi sana. Saa labda nasema kwamba alikuwa na ndoto za kuwa mtu fulani hivi katika nchi, sawa. Alikuwa na ndoto kwamba Afike hatua na yeye aitwe waziri au rais au na maisha yake. Lakini pia hiyo reputation ambayo alikuwa nayo mtoto kaharibiwa tu na baba yake ambayo amefanya iko kitu. Kwa hiyo sio kitu kizuri ambacho kakifanya. Of course kwa taarifa ambazo nakusogezea, baba yake yupo gerezani, lakini pia mtoto kashajinyonga mpaka sasa hivi kapoteza maisha. Lakini baba alikuwa anamlazimisha mtoto wake afanye vile ili amkomoe tu mama yake, kwa sababu walishaachana na mama yake, akawa anamgeuza mtoto wake kuwa of course ni kitu ambacho kinaumiza, na mtu ambaye kama unafuatilia, yani unafuatilia kweli habari, utakuwa unaona huko Instagram mambo ambavyo yapo sawa na vitu ambavyo vinaendelea huko, watu wanalamenti, hata kama watu wa Tanzania, lakini kile kitu ambacho amekifanya kwa wazazi mbalimbali inawauma. Just imagine wewe ni mama wa yule mtoto, alafu unaona mtoto wako anadhalilishwa vile mitandaoni, anaonyeshwa na baba yake ambayo wewe uliachana naye sawa, lakini ameamua kumtumia yule mtoto wako, amemharibu vile na amemharibia maisha, na mtoto akaamua kujinyonga. Of course inaumiza na inauma sana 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 sana. Lakini cha msingi ambacho inabidi tukijue na tukifahamu kwamba unajua katika maisha bana, kitu ambacho kizuri ni kumtengenezea mtu future ambayo iko nzuri kama mzazi. Lakini kama mzazi unamtengenezea mtoto future ambayo iko mbaya, of course inaumiza sana na nakela, kama huyu mbaba ambavyo amefanya kwa mtoto wake, sawa, paka mtoto wake akaamua kuona hii aibu initoke, bora tu nijinyonge, ili mradi tu niweze kuishi vizuri. Labda jiulize kama ungekuwa unavaa viatu vya ule mtoto ambaye marehemu sasa hivi, Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, ungekuwa kama ni wewe alafu umefanyiwa kitu kama kile, ungejisikiaje? Je, huyo baba ungempenda? Inakuwa haipendezi, ni kitu ambacho kibaya sana. Lakini cha msingi ambacho ninakuambia sasa hivi na nakujulisha kwamba yule mtoto sasa hivi kafariki dunia kwa sababu baba yake kitu ambacho amekifanya sio kizuri, kwa kusambaza na kumfanyia kumuingilia kimapenzi. Lakini pia kitu kingine kwamba yule mtoto bana alikuwa na ndoto na malengo mengi sana, lakini baba yake kamharibia pia. Wazazi kama hawa hawahitajiki kabisa, na watu tuendelee kukemea tu vitu kama hivi, kwa sababu tunahitaji kwamba Afrika yetu iwe Afrika ambayo inazalisha watu ambao productive. Lakini kama ukimfanyia hivi mtoto mpaka anafika anajinyonga, unamharibia kidogo ile hali ambayo yuko naye yule mtoto. Lakini baba sasa hivi yuko ndani, na mimi nitaendelea kukujulisha kile kitu ambacho kinaendelea kuhusu huyo baba sasa hivi, nini hatima yake. Lakini cha msingi ukae hapa hapa kupitia The Title TV, lakini subscribe ili nikiposti tu, nikikujulisha tu habari yoyote ambayo inamhusu huyo mtu, uwe wa kwanza kupata notification na nikujulishe kitu ambacho kinaendelea hapa hapa Tanzania na Afrika na East Africa kwa ujumla. Langu jina naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360. Lakini cha msingi ambacho nakusii kile kile usubscribe, ukae karibu na sisi, lakini pia usisahau pia kujua na kutambua thamani ambayo uko nayo, kwa sababu thamani ndio kitu kizuri sana cha kuzingatia katika kujenga utu ambao uko vizuri sana. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Till next time, mimi na sana, tukutane tu hapa hapa tu, tufuatilie kupitia Instagram at The Title TV, itakuwa umetisha sana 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 sana. Karibu sana, this is The Title.